Wa jannatu firdausi mathwakum. Nichukue fursa hii kukukaribisheni katika hudhur. Alhamdulillah, Ijumaa imepita leo salama salimini na tumerudi salama salimini, na wakati wetu ni ule ule. Tunafurahi kumwona Sheikh Haidar na jumba zetu na chuma cha Mkuranga, barakallahu fikum. Lakini pia siku ya Ijumaa ni siku adhim. Ijumaa ni siku yetu, na kwa muda huu sijui hata niseme nini, manake msikitini leo tulitaja historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni historia nzuri. Sijui kwa ufupi niendeleze pale pale au niguse na sahaba kidogo. Sheikh Saim anasema niendeleze pale pale kwa masahaba, niendeleze pale pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ngoja nichokoze kidogo tu wapenzi wake walomnusuru, alafu niachie katikati ya utamu, alafu busatu lijalo tutajua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Jumatatu na alikufa pia Jumatatu. Alipokufa bila shaka walichagua kiongozi, na kiongozi mwenyewe alikuwa Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Lakini tuliona katika Saqifatu Bani Saida sahaba walipokuwa na mjadala kidogo wa kuchagua khalifa, aliutawadhisha Sayyidina Abubakar ni Siddiq miaka miwili mitatu aliongoza ile mimbari ya Mtume Muhammad ina ngazi na ina kiti. Alipopanda kwenye ngazi zile akaishia pale kwenye ngazi, hakukaa kwenye kiti. Akakataa kusema siwezi mimi kukaa sehemu ambayo alikaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaishia pale. Alishikwa na homa siku za mbeleni, alifariki. Kisha akatawadhishwa Umar al-Faruq. Amir al-Mu'minin Umar alipanda naye kwenye ngazi, lakini aliishia ile ngazi ambayo alifika Sayyidina Abubakar, akakaa nyuma yake. Akasema siwezi kukaa pia alipokaa Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Naye takriban kama miaka 10 alifariki. Sasa Amir al-Mu'minin Umar, tuanzie hapa kidogo, kama mnaita nini seasons, sio? Na kwa kuchangamsha changamsha busat, pengine tukaulizana maswali katika hivi vipengele, na atakayeshinda chuma cha Mkuranga atamtunza, salu ala nabii, na Sheikh Haidari atatunza pia. Allah Allah Allah. Sasa Umar ambaye ndio huyu hapa bwana, huyu Sheikh Umar tunakutaja. Umar mwenzio ndio huyu. Amir al-Mu'minin Umar alijeruhiwa, Wakati anasalisha magharibi akapigwa jambia za tumbo na mmajusi, lakini akakamilisha sala. Baadaye akanywa maziwa, akaona yanatokea huku tumboni, akagundua haponi. Alipokuwa haponi, akatoa nyaadhi mbili. Wasia wa kwanza akawachagua watu sita, asema mmoja kati ya watu sita hawa, mmoja wenu mfanye khalifa, mfanye rais wenu, kwa sababu Mtume Muhammad alikufa hali yuko radhi na wao. Abdurrahman bin Aufi, sawa eh? Mbona msemi radhiallahu ta'ala anhu, Saina Uthman, Saina Ali, Talha, Zubair, kitu kama hivyo. Asema hawa wachagueni mmoja wenu awe khalifati rasul. Lakini zikipita siku tatu katika uchaguzi hata mmoja wapo hajapatikana mmoja wapo kuwa kiongozi, basi wote wakateni shingo zao. Inaonekana sasa wanagombania dunia hawa, sio dini. Haiwezekani Waislamu siku tatu hawana kiongozi. Na hata mkitembea wawili, mfanyeni mmoja wenu awe kiongozi na atuiwe. Kisha akaiambia familia yake, ndani yake mwanachuoni Abdallah bin Umar, sitaki mtu yoyote ashiriki mambo ya siasa. Kama kuna kheri basi mimi nishaipata baba yenu, lakini kama kuna shari basi ishie kwangu. Umesikia habibi Mwamba, umesikia? Alichagua watu wangapi vile? Hatari hiyo. Shekhe Saimu, kijana wako anakuangusha, shasahau. Lakini angekuwa singo angejibu watu sita. Wewe unaona mchezo na singo. Sasa katika uchaguzi ule alopewa kazi ya kuwachagua wenzie Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu. Katika uchaguzi wake akampointi Uthman ibn Affan. Alivyoka huyu atawezaje kuongoza umma, mtu yuko hivi? Wakawa wanaleta yale malalamishi kwa Sayyidina Ali, na Sayyidina Ali kwa hikma akawa anamrai Sayyidina Uthmani ili rekebisha, ili fanya hivi. Alikuwa mwema. Zinakuja barua mara kwa mara hivi na hivi, mpaka ikafikia stage kwamba sasa yule gavana alokuwa Masri aondolewe katika utawala. Ikafikia stage pale akachagua watu sita Sayyidina Uthman ibn Affan. Miongoni mwa wale watu sita kuna mtoto wa Sayyidina Abu Bakar anaitwa Muhammad ibn Abi Bakr, kwamba yeye akawe gavana kule. Wakiwa wanatoka Maka wanapitia pande za Madina, wakamuona farisan, mpanda farasi, lakini ile ishara inaonekana anaelekea Masri. Wakawa na wasiwasi naye, wakamzuia kwa mbele, wakamwambia ila aina, unaenda wapi? Asema mimi naenda kwa gavana Masri. Akamwambia gavana huyu hapa sasa. Lakini akawa anasisitiza, lakini yule kijana kumtizama ikaonekana ni kijana anayefanya kazi ofisini kwa Sayyidina Uthman, na mnyama alopanda ni mnyama wa khalifa. Sasa akawa anasisitiza kwenda kule, ikabidi wamsachi, najua mbinu za kijeshi, wakamkuta na barua ambayo barua ile ilikuwa mbaya. Ilikuwa inasema kuna kundi ya watu sita, miongoni mwao Muhammad bin Abi Bakar, wanakuja huko kutoa utawala wako. Kwa hiyo akija huyu Muhammad mwenyewe kabla ya salamu akatwe kichwa, huyu waziri wake anyongwe, huyu sijui nani, kila mtu akawa amepewa ile hukumu yake. Sasa wakasema mbona mambo yanakuwa hivi? Khalifa akatuambia tukatawale kule. Wakamchukua yule kijana, ikabidi warudi naye mpaka kule. Alipofika akamuuliza Sayyidina Uthman, huyu kijana wa nani? Asema wa kwangu, mnyama wa kwangu, na hii barua imepigwa mhuri wa kwake. Sasa nani aloandika maneno haya? Hamjui, hakuandika yeye. Wakamwambia itazil, itabidi uachie huu uongozi, haukufai.
Ikiwa khalifa ushakuwa mtu mzima mpaka unazungukwa na watu wabaya, wanaandika maneno hatari ya kuua maswahaba, wanaiba saini yako mpaka wanagonga, wewe huoni hili, hufai kuwa kiongozi, itabidi ukae chini. La si hivyo, tutolee aloandika haya tumkate kichwa sasa hivi. Asema siwezi kumtoa na simjui, na cheo alichonipa Allah siwezi kukiacha. Ikabidi ile nyumba ya khalifa izungukwe. Ilivyozungukwa ile nyumba ya Khalifa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, siku takriban 40, siku takriban 40, mpaka kwenda kuswali akawa haendi tena. Sasa nyumba ipo chini ya ulinzi. Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu akawa anamfuata Khalifa Uthman, mimi nikuletee jeshi watakuua, wakakataa. Waislamu hawawezi kumwaga damu kwa sababu ya mimi. Huyu Sayyidina Ali huyu alikuja tuhumiwa kamuua Uthman, lakini huyu alimgadi sana. Bwana hapana, hao watakumaliza hawa. Akamwambia hapana, usilete. Alivyoona hakubali, akawachukua wale watoto wake Hassan na Hussein, akaweka pale mlangoni, akamwambia nyinyi mashujaa wakali nyinyi, mkimwona mtu anapita kumkorofisha khalifa, sawa. Unajua fitna ikiingia pahala mtu anaweza akaathirika kwa ujamaa, kiasi ambacho kina Sayyidina Talha na Zubairi wana makundi makubwa, lakini walisikia khalifa nyumba yake imezungukwa, lakini walikaa kimya. Sasa basi, kupitia jambo la sampuli hii, watu wakaingia kumuua Sayyidina Uthman, pigwa shoka la kichwa, pasuliwa, kuuliwa vibaya vibaya sana, aliuawa vibaya sana. Sasa katika kuuawa kwake Sayyidina Ali alikuja akawapiga wale watoto wake Hassan na Hussein. Nyie mashujaa mmeachaje khalifa anauliwa? Kumbe wale watu wauaji, si tumelinda mlangoni, walipanda juu. Wanasema miongoni mwa watu walioingia ni kijana Sayyidina Abubakar ni Siddiq Muhammad bin Abi Bakar, na akamvuta khalifa zile ndevu zake mpaka akapata uchungu, lakini akamwambia, ya raiti babako Abubakar ni Siddiq angekuwa hai singepata fursa ya kunifanyia vitu kama hivi. Lakini wote ni katika kutafuta haki, wote ni katika kujitahidi kutafuta haki, na Muislamu hataki kuyumba katika masala ya haki. Mmezingatia hapo eh? Naongeza kifungu kidogo tu, sawa eh? Sasa alipokwisha kuuawa, sawa eh? Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu akaingia madarakani kwa kuchaguliwa, si kwamba alijiweka, sawa eh? Watu walimchagua, lakini Sayyidina Ali akawa na ule umagufuli Magufuli ule, viongozi hewa tumbua, tumeshafahamiana vizuri. Sasa akawa anabadilisha zile system zile. Sasa kuna kiongozi mmoja katika yale madaraka yake alikaa muda mrefu sana, ni Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan. Huyu alikaa ile miaka 10 ya Umar, kisha miaka 12 ya Sayyidina Uthman. Yeye yuko Syria, Sham. Sayyidina Ali akataka naye kumtoa katika yale madaraka ili aweke system zake. Unajua kila regime ya serikali inayokuja ina mipango yake. Lakini Muawiya akahoji kidogo, akamwambia, lakini mbona wale ambao walimuua khalifa kama ndo wamekuweka madarakani? Lakini hekima na uoni na maarifa Sayyidina Ali asema kwanza, sawa eh? Ni kwanza nikubali mimi ni khalifa, alafu tutulize amani, alafu hawa tutajua tunawapa adhabu gani, tunafanyaje. Akasema kwa msimamo huo, sio kunitoa madarakani tu, hata kukutambua kwamba we ni khalifa, mimi sikutambui. Tumeelewana vizuri eh? Mimi sikutambui. Sasa kama ndio hivyo nitakupiga. Ambia sio utanipiga, tutapigana. Tutapigana. Sasa ikafanyika siasa kidogo, vikawa vinapitishwa athari za Sayyidina Uthmani, kama ni kanzu yake yenye damu misikitini, sawa, kama propaganda kidogo. Angalia ubaya uliokuwaje.
Ali kamuua Khalifa Uthman, na kati yeye ndo alikuwa akimtetea. Mambo ya siasa kidogo, radhiyallahu ta'ala anhum. Sasa kwa zile hisia zile yakaibuka makundi makubwa mawili, Saina Talha na Saina Zubairi kutoka Madina, na kundi kubwa likaungana na kundi la Saida Aisha, kwamba kundi hili linaenda kupigana na Saina Ali. Vita hivi vilikuwa vikiitwa Aljamal. Tumeelewana vizuri? Basi makundi haya yakamfuata Saina Ali kwamba dhana Ali ni mtu mbaya, kumbe kamuua khalifa. Vita hivi vikaanza kupiganwa, vilileta hasara kwa sababu tabiina na sahaba karibia 10,000 walikufa katika vita vile. Tumeelewana vizuri eh? Wangapi? 50,000 walikufa katika vita vile. Tumeshafahamiana vizuri. Lakini alishinda Saina Ali katika vita vile. Wakati wameongozana pale, walifika sehemu inaitwa Hauab. Walipofika sehemu ya Hauab, Mama Aisha alibwekewa pale na mbwa. Sawa eh? Alipobwekewa na mbwa pale, akauliza hapa ni wapi? Watu waambia hapa ni Hauab. Akasema basi nirudisheni, sitaki kupigana hivi vita tena, nirudisheni haraka. Kwa nini? Kwa sababu nimemsikia mtume wake Allah sallallahu alaihi wasallam akisema mmoja kati ya wake zangu atakuja kuandamana na kundi ovu, atafika sehemu kijiji cha Hauab atabwekewa na mbwa. Kumbe kijiji chenyewe ndio hichi, nirudisheni. Unajua walisemaje? Sasa hapo ndo kituo, tutaendelea wiki ijayo. Ila nataka kusema hivi, tumefahamiana vizuri eh? Ninachotaka kukisema hivi, hii historia ya masahaba wetu wapenzi, ukiwa hujaweza kuisimulia kiuweledi, sawa, utaona pengine kuna wakosa au kuna makosa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna baadhi ya watu wanaficha kusema hizi habari kwa sababu wanakosa uweledi wake. Huwezi kuficha kwa sababu zimeandikwa. Lazima tusimuliane, na afadhali tusimuliane wenyewe sisi, tumeelewana vizuri, kuliko kusimuliwa na wengine, kwa sababu wengine wanaweza akasimulia kwa kutuhumu. Tumeelewana vizuri. Na sahaba radhiallahu ta'ala anhu alofanya mazuri, ukiyataja yale mazuri yake, na yule ambaye kama kuna kosa amelifanya, ukilitaja lile kosa lake, hujamtukana. Tumeelewana vizuri eh? Bado hujamtukana. Lakini kwa kifupi, kwa nukta hii tunasema wote radhiallahu ta'ala anhum. Ila sasa kwa sababu tunaenda kidogo kidogo, busatu lijalo tunawezekana tusiendelee chochote, lakini tukaulizana hapo tulipoanza. Na mimi siku nyingi sana sikuipitia hayati sahaba na sijapata muda. Nikipata muda tutaanza upya, alafu tutaulizana dondoo, pengine kupitia busatu tukasoma baadhi ya vitu. Na leo sikupaswa kuileta hii tarehe, lakini nimeona kwa haraka haraka sioni cha kusema. Kwa haraka haraka nimeona sioni cha kusema, na hata pengine hakijanoga, maana kule nimzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini nataka niulize tu swali moja katika maswali matatu. Eti Saina Abubakar ni Siddiqi radhiallahu ta'ala anhu alikaa ukhalifa miaka mingapi? Umar al-Faruqi miaka mingapi? Uthmani miaka mingapi? Kwa anayekumbuka tutajie hata mmoja tu, ili ameshalala zamani tumweke mkoani, kwa sababu makameramani ndo wako makini, watuambie wao, watuambie wao. Tumesema sasa hivi Sheikh Yusuf umekaa mbali kama haupo, hebu tuambie, au nawe sangwini? Washasahau Sheikh, washasahau. Basi kumbe tulikuwa tunasinzia sinzia, labda mkalimani, kwa sababu alikuwa yuko makini anaweza.
Mimi najibu maswali mawili.
Naam Sheikh. Ehe.
Najibu kwa Umar radhiallahu anhu miaka 10 na Uthman radhiallahu anhu miaka 12.
Omar, naam. Mashallah, mashallah, mashallah. Habari kubwa hii. Habari kubwa hii. Waislamu,
Abubakari miezi 3.
naam. Waislamu, mashallah. Baada ya kuyasema hayo, kwa mimi binafsi nikome hapa. Kwa mimi binafsi nikome hapa. Sheikh Shafi naye atazungumza, make leo hajaongea kabisa. Msikitini kule tulihofia wakati, japo kamsikiti kazuri, spika zake nzuri, lakini pia watu wake si wengi, watoto watoto, tukaona tumzuie asiseme. Kwa hiyo hapa atatupa pia vile vile baraka yake. Lakini kwa sababu tunaandaliwa chakula na kusali, atasema yeye na atasema kidogo na Sheikh Haidar. Sheikh Haidar ni mtaalamu japo kwa kifupi tu insha Allahu Taala, huku mambo yaanze kuandaliwa kabisa, ili tukisali tu tupige supu zetu za kondoo. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Naomba nitoe tu zawadi kwenu nyinyi. Naomba nitoe zawadi kwa Busatu. Na zawadi hii mniombee Mungu inshallah, kwa sababu itaenda kufanya kazi. Chukua maji, yasomee Suratul Ra'd moja, ile hewa yako ingie mle ndani. Bismillahir Rahmanir Rahim, isomee Suratul Ra'd. Kisha maji hayo hayo yasomee Suratu Yasini. Kisha maji hayo hayo yasomee sura moja kali inaitwa Suratu Dukhan, moshi huo. Kisha sura ya 4 yasomee Suratul Fathi, inna fatahna laka fathan mubina, sura ya 4. Kisha sura ya 5 yasomee Suratul Rahman. Kisha sura ya 6 yasomee Suratul Waqi'a. Na sura ya mwisho ni ya 7 inaitwa Suratul Jinni, kul uhiya ilayya. E bwana, utanishukuru wewe, utaona miujiza mikubwa. Maji haya mtu yoyote mwenye majini, mwenye kupandisha, mwagia haya maji. Kwanza hizo kelele atakazopiga za hatari hazijai kutokea, na akinyamaza ndo vimeisha vyote. Ukimpa akinywa, kwanza anaweza akazimilia mbali. Akinywa atazimia kwa ukali wa sura hizi. Ukimpa mtu yoyote mwenye mashetani na uchawi, kwishiria mbali. Hicho kisomo hicho ni shortcut kwa mtu msumbufu, anasomewa hapoi. Soma hizo sura, mwambie pambana na hali yako, pambana na hali yako. Tena usimsomee ukamwogesha yupo juu ya mti, itakuwa balaa. Tafute sehemu akae nzuri, na kila mwagia tena kabisa, mwagia kabisa. Mida mtu asiyaogee chooni maji haya. Hizi ni sura 7 za maangamivu, na hii ni rahisisha kazi. Tukiingia zile sehemu watu wa kusomea ni wengi, unatengeneza tu dumu lako la lita 20, unapiga pale, wawe wamekusanyika kina mama 200, kimya, wameshateketea wote majini, wote washateketea, wote washateketea. Ukimuona mtoto ana vihoma homa na nini, piga hiyo hiyo basi khalas. Qur'an ni munjiati kweli kweli, ushamaliza kazi. Hizi ni katika password ambazo tumepeana. Hata ukiona kamera haisomi piga maji tu uone kama haijaungua. Ukiona kamera haisomi vizuri, wewe mwagia tu maji, habari zake kubwa. Hata hapa wakati tunakula tunasema tumesahau. Yaani ningejua tungeandaa ya maji, alafu watu wote wa Busati tukamwagiwa, uone watu watakavyo react hapa. Sheikh Othmani, Sheikh Othmani, nini Sheikh Othmani, nipo. Tunakupiga kitu tena mzima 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 kabisa. Habari kubwa hizi.
Kwa hiyo hiyo ni zawadi ya watu wa Busati, na waliokuwa mbali wafanye hiyo kitu, wasiogope, wanipigie simu. Wanipigie simu, na mtu kati anayepozidi wewe mwagie yale maji, mpe anywe. Sawa eh? Kila akija hivi mwagie yale, atapaparika. Habari yake kubwa. Habari yake kubwa. Tumeshafahamiana vizuri. Kwa hiyo kupitia jambo hilo msije mkasema hatujatoa dawa ya Qur'ani. Dawa ndo hiyo. Mtu mwenye majini majini, mtoto anazimia haendi shule, dawa ndo hiyo. Hiyo ni dawa ya kwanza. Dawa nyingine naomba niitoe wiki ijayo. Leo tutosheke na jambo kama hili inshallah. Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel ya Othman Michael Online TV, pamoja na kushare, pamoja na kucomment, upate kuwa mwanafamilia. Lakini pia na online nyingi ambayo iko mbele yako, hizi zote za Busatini, usisahau kusubscribe. Lakini pia kuna online ya Sheikh Saimu Gwao, Sheikh Omar Bakari, Adelink, Darasa TV, Qiblatain, Oba TV, Saju TV, Akasha TV, Riyadhi TV, Babdeo TV, Mtoro TV. Leo isahau itakuwa ina hasadi. Hivi nimesahau? Eh? Simba. Singo. Singo TV, AQ TV, Songea TV. Hizi TV zote hizi. Hizi TV zote hizi. Niseme kitu kimoja, wapenzi wa Othman Michael. Wapenzi wa Othman Michael. Hizi TV hizi zinapeleka harakati za Kiislamu. Inshallah zichangieni milioni 10. Lakini mimi nitachukua 2 mkichangia. Zichangieni milioni 10 ili kila mmoja asokuwa na solution tape achukue tape yake, alokuwa lenzi imefeli basi afanye hivyo, lakini usichangie kimya kimya. Ukitoa pesa sema shekhe, hii ni kwa ajili ya online zile ulizozitaja. Na nafikiri pesa hii milioni 10, kwa sababu wapenzi wa Othman Michael watatoa, tungepata namba kama si ya Sheikh Saim tungepata ya Sheikh Almasi ili mzigo uingie huko. Nafikiri kitu kama hicho. Wakiingiza saa nyingine wanaingiza kimya kimya, waniambii nishatumia, kumbe sio zangu. Habari kubwa. Haya basi, inshallah mtaangalia moja katika hizo namba hizo za Othman Michael. Alafu ukifanya mchango wako huo, lakini hii itanipa ugagazi, mwingine atachangia 200 300, lakini ukimpata milioni 10 kesh kesh mtu mmoja itakuwa vizuri zaidi. Itakuwa vizuri zaidi. Itakuwa vizuri zaidi. Basi changieni tu mtakavyochangia inshallah. Au acha nifanye kwa urahisi, kurahisisha. Kwa kurahisisha ili nanyi msitutie katika fitna. Hizi online mnazoziona mbele yenu, sawa eh? Mkifuatilia mtoona Yondo Sister inacheza, utaona mawaidha tu, mawaidha tu. Sasa ile online ulioitizama pale, hebu isendie utakachoisendia, lakini usije ukamtumia milioni 10 peke yake, sawa eh? Tugawanyeni, gawanyeni namba ya mtu huyo. Basi baada ya hapo utanitumia mimi message. Na nyinyi makameramani, ukipata mzigo mkubwa utaagaia wenzio, tuseme inshallah. Ukipata mzigo mkubwa umeingia kwako, kuna sabiquna alawalina kwanza, kuna wale waliotangulia wazee.
Haidari anacheka hela ikiingia haitoki.
Na katika online hizi zote Zipate hadia hizo, lakini kuna online zilizozaa zote hizi, mziangalie kwanza kwa jicho la rehema. Online ya kwanza kabisa ambayo mtaipendelea kheri hii ya Sheikh Saimu Bwao, kwa sababu huyu ni baba yetu katika media. Kisha baba mdogo itakuwa Sheikh Omar Bakari Almas, inaitwa Oba TV. Kisha mjomba inaitwa Adelink. Hizi hapa hizi inshallah mkifanya miamala kwayo watawagaia wenzi wao, na wasipowagaia ni zao lao, watakuwa nakula faida zao. Lakini hatutarajii kufanya hivi, hatutarajii kufanya hivi. Lakini kukiwa kuna gagaziko, basi zote zielekezwe kwa Othman Michael Online TV, na tumuombee Mungu awe mwaminifu, asije akafeli kwa vitu kama hivi, asije akafeli kwa vitu kama hivi. Lakini nishamaliza maneno, nimwachie Sheikh Shafii, ila niwakumbushe jambo moja na wala si walaumuni. Jambo moja, kameramani, angalia huku kidole changu kinapokwenda, angalia huku kidole changu kinapokwenda. Ndugu zangu wapenzi wangu, mmemsahau sana Sheikh Haidar. Sheikh Haidar alikuwa na mapacha wake, miongoni mwao Sheikh Katani. Sasa Sheikh Katani kesha kufa ndo mmesusa. Lakini Sheikh Katani pia hajafa yeye, familia bado ipo. Lakini pia sio Sheikh Haidar peke yake, kaongezeka na kijana wetu ndugu yetu Shabani. Sheikh Shabani yeye habari zake kubwa sana. Sheikh Shabani ni mlemavu wa miguu. Sote tunatembea na miguu yetu. Juzi kuna shekhe alikujaga hapa, ni mlemavu wa miguu. Wakati juzi nasafiri, niko barabarani naenda Chanika, nikampata Sheikh Saidi yule yuko pamoja na yule shekhe. Nikasema mnampeleka wapi shekhe? Ambia anaishi Chanika. Basi yule shekhe tukambeba tukamuingiza kwa gari yangu. Tukawa tunapiga story vizuri kwenye gari. Tumefahamiana vizuri. Naendesha na shekhe mwanachuoni, tukaanza kudadavua baadhi ya mambo. Tumeelewana vizuri. Na mambo yenyewe tulikuwa tukiyadadavua si kwa ubaya, tena kwa uzuri sana. Tulikuwa tukimjadili Sheikh Nurdin Kishki na hatumjadili yeye. Walionionyesha klipu, kuna mtu mmoja alimsema sema kidogo vibaya, basi yule mtu mimi nikawa nawaambia amekosea sana, kamdhulumu na hivi na hivi na hivi. Tukawa tunaongea kwa uzuri sana, kwa sababu mashekhe tunasemana vizuri. Sasa wakati tunaongea vile, tukafurahia yale mazungumzo na tukasema kweli bwana Kishki yupo kwenye mstari, yule mtu kamdhulumu na hivi na hivi. Na sitaki kusema ilikuwaje ili kusudi ili isiwe zile fitna zisisikike. Sasa kupitia jambo lile tunajadili, tukafika kituo. Sasa hapa ndo kituo changu, nishusheni. Nilijisikia vibaya sana wallahi. Tumemshusha shekhe, anatembea na mikono. Kuna hali ya mvua mvua usiku. Nikamwambia Sheikh Saidi, mi sema naenda kugeuka, naenda kuchukua gari tu kule, narudi na gari nyingine. Lakini huyu bwana itakiwa apelekwe nyumbani. Angalia akaa chini kabisa, atembea na mikono, atapata vipi usafiri? Akanambia basi ngoja tumuitie ile bajaji pale aingie. Nikasema Allah hakosei na Allah halaumiwi. Lakini mfano angekuwa anaonekana Allah, ningemfuata pengine kwa ajili ya huyu mtu. Nilipata imani sana. Sasa shekhe yule ni sawa na ndugu yetu Shabani. Sisi tukiondoka hapa, kuna mtu anaondoka analalamika hana nauli, lakini anaondoka na miguu yake. Tumefahamiana vizuri. Hebu angalia dhiki ya kutembea na ile mikono. Sasa kama huyu Shabani hataki mambo makubwa, hataki mambo makubwa, angalau apate ile pikipiki yake tu ile. Wallahi ili ni jambo kubwa. Na nikishasema hivi nimekuletea kheri, maana mwingine yeye Sheikh Osman Michael si achangie. Wewe unaona huyu Osman Michael ana uwezo mkubwa kivile. Mimi uwezo wangu kusema, alafu matlaba ni mengi, lakini Allah akasema tusaidiane katika kheri na ucha Mungu. Tena kupitia tiketi hii mimi nasema, japo tuko hoi wengi tumekuja kwenye busati, japo tupo hoi wengi, lakini nakuombeni Tuseme hivi, Sheikh Haidar pamoja na Shabani pamoja na familia ya Sheikh Katani, tukiri wako hoi zaidi ya sisi. Kwa hiyo hata hapa kwa Busati tuwatangulize mbele, kile ambacho tunaweza kuwasaidia tuwasaidie. Kama huyu tarjama huyu Minja huyu alikuwa anajitahidi sana Sheikh Minja kwenye pikipiki lake, amuachi huyu Shabani huyu, msaada mkubwa sana. Anatamani kuja kushiriki na sisi Busati, lakini ile dhiki ya utembeaji, lakini ni imani kubwa mpaka amefika hapa. Haya, na Sheikh Haidar unasemaje? Siku moja nilimwanza Sheikh Haidar katika hali ngumu sana. Nilipandishwa pikipiki. Nikasema hebu ngoja mfunge macho. We, nilipofunga tu nikasema naona kama tutapata ajali bwana. Huvumilii. Mpaka nikajiuliza huyu Sheikh Haidar ana moyo gani, anatoka huko kwake mpaka hapa haoni, kwenye pikipiki. Kwenye pikipiki. Najua walemavu ni wengi, lakini walemavu waliohtari dini tuwashikeni, wafurahie kupitia ile dini, na sisi Allah atatufurahisha. Ndugu zangu, mimi kuna miaka mingi imekatika, miezi mingi sijaona muamala wa Sheikh Haidar kabisa, msisahau. Na kuwasaidia kwao na sisi ndio kufanikiwa mambo yetu. Kwa hiyo tuwahandle nyinyi pamoja na mimi. Juzi nilikuwa naongea na Sheikh Haidar, namwambia mbona hauji? Ananiambia saa nyingine nauli sina. Nilimwambia maneno haya, Sheikh Haidar, ye ukija hapa, si unajua fimbo ya mbali haiui nyoka. Ukija hapa tukitizamana macho makavu, uongo, siwezi kukutoa bila nauli. Sasa we ukiona umekwama usiogope kuja hapa kwa sababu hauna nauli. Ila ukija kweli umekosa nauli, niambie leo bwana sina nauli tu, ili yale mazingira tuyafanye yawe makubwa kidogo. Kwa hiyo naomba, tumechukua kidogo wakati wa sala na tunamtamani Sheikh Shafii aseme kidogo, tuwe wavumilivu. Naomba maneno matatu tu au mawili ya Shabani, lakini pia maneno angalau matano ya Sheikh Haidar, sawa, angalau zile changamoto zao naomba. Alafu yote hayo Habibi atamalizia taaliki yote hayo.